Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja, Paula pamoja na Wema Sepetu. Nadhani hiki ni kipindi ambapo nadhani Kajala Masanja anatoka gerezani au vipi? Sijajua hapa, mbona naona kama sehemu ambapo ni ya usalama. Haya. Kuna hiyo picha bwana imeweza kupostiwa ya TBT na comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Tunafahamu urafiki ambao upo kati ya Wema Sepetu pamoja na Kajala Masanja ni watu ambao kiukweli wametoka mbali na wamesaidiana mambo mazito na makubwa. Wema Sepetu alichokifanya kwa Kajala Masanja, Kajala Masanja na tatuu ya Wema Sepetu, haijalishi walipitia kwenye ugomvi mzito ambao kiukweli watu hawakutegemea kama watakuja kusameheana, lakini kwenye kipindi chochote, kipindi cha ugomvi, Kajala Masanja hakujaribu hata kufikiria kufuta tatuu ya Wema Sepetu. Ilikuwepo mpaka leo hii, bado tatuu ya Wema Sepetu ipo kwa sababu ya wema ambao Wema Sepetu alimfanyia wa kuweza kumtoa Kajala Masanja gerezani kwa kumlipia zaidi ya milioni 10. Naona bwana, kwa kipindi hicho ni pesa kubwa sana, tofauti na kipindi hiki ambako kidogo pesa milioni 10 inaonekana ni ya kawaida kawaida tu. Huyu akaja akasema kwamba TBT yangu naipenda mno. Paula ni mzuri sana, kwa sababu kwamba labda upana wa mdomo ndio uzuri, lakini kiukweli huyu mtoto wala hata sio mzuri, kwa sababu kwamba ukapimwa akili kenge wewe wivu takuwa Paula ni mzuri kukushinda wewe pamoja na uzao wako wote. Yakaja akasema anasema kwamba mbona una makasiriko sana vipi, kwani una kwamba una hamu nini? Okay. Yakaja akasema pia kwamba ndio avae vibajaji jamani. Yakaja akasema kwamba kwa uvaaji ule anasema kwamba ndio maana nao kachaluka, kwa sababu kwamba vibajaji vinaunguza jamani, acheni, nimecheka sana ise. Yakaja akasema kwamba hapo Paula kwenye moyo wake alikuwa anasema nyie mama Kisheti na Wema mnilete kwamba mmenileta shule ila sitasoma, nina mambo yangu mengine. Unaona bwana, so okay, hapa inaonekana kwa amepelekwa shule Paula. Sawa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo Paula kwenye moyo wake anasema okay sawa. Huyu akaja akasema kwamba hata ikiwa mzuri kiasi gani akikosea, ukikosea kuwa na tabia njema, basi uzuri wako unakuwa hauna kazi tena. Unaona bwana kwamba hata ukiwa na uzuri kiasi gani, lakini kama ukikosea ukawa na tabia mbovu, ukawa na tabia mbaya, basi uzuri wako unakuwa si lolote si chochote kwa waja, kwa jamii, au sio? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu ndio Paula ana mtoto mwingine, kwamba huyu ndio Paula ama ana mtoto mwingine. Okay. Yakaja akasema kalikuwa keupe. Yakaja akasema kwamba kumbe keusi. Yakaja akasema sasa hivi wanagombania mwanaume na mama yake. Unaona bwana kwamba kwa umri huo Paula alikuwaga ni mdogo sana kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi mtoto kabadilika, miaka 5 tu mbele 6, tayari wameanza kugombania wanaume na mama yake. Huyu akaja akasema kwamba jamani Kajala Masanja ni mbaya. Kwa sababu kwamba uzuri upi jamani tena mnaozungumzia nyie? Kwa sababu kwamba jamani watu walikuwa wabovu aisee. Kwa sababu kwamba hatujakataa mzuri lakini tabia mbaya. Kwa sababu kwamba umri huo ziwa limelala nyoo. Kwa sababu kwamba jamani mbona hivi jamani? Yakaja akasema kwamba halafu hapa Paula alikuwa tayari kashaanzaga udangaji. Anasema kwamba wengi mtanibishia. Yakaja akasema pia kwamba mbona tangu shule tayari walishaanza kumla huyo mtoto. Kwa sababu kwamba hapo sasa ndo bikra ilipokuwepo. Yakaja akasema mbona hapa mzee sana aisee. Kwa sababu kwamba sasa walikuwa kama karanga wote na mama. Yakaja akasema uzuri kujiheshimu tu. Wewe ni mzuri, kwamba uzuri kujiheshimu tu, na wewe uzuri kufunuliwa chupi kila siku. Yakaja akasema kwamba nacheka kinafiki. Yakaja akasema alipendeza sana lakini kwa sababu kwamba mzuri hapigiwi promo, kwa nini anatumia energy kubwa? Kwa sababu kwamba sasa hivi anashare mabwana na mama yake, maisha kweli ni duara.
Kwa sababu kwamba kweli sura yake nzuri toka utotoni na ekakuwa nayo. Kwa sababu kwamba Kajala ni mama sahihi kabisa, ila ni maisha tu amepitia misukosuko, ila bado ana nafasi ya kurekebisha mambo yasiwe hivyo. Anasema kwamba siku zote mama bora hashindwi, ila bora mama anashindwa. Anasema kuna vitu vya kurekebisha kama binadamu. Kwa sababu kwamba leo hii kanashia mabwana na mama yake jamani, kwa sababu kwamba leo anashia naye miti. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hapa kweli kalikuwa bikra, ila ya RAYVANNY hapana. Kwa sababu kwamba mbona sasa ni flati? Kwamba mbona sasa ni flati, kwani yake manyama nyama kamewekesha Uturuki ama? Kwa sababu kwamba kipimo cha mdomo ndio kipimo cha kwa sababu kwamba kumbe walikuwa wanavaa sare tokea zamani. Anasema kwamba anaona viatu vyao vinafanana. Kwa sababu kwamba ila ziwa kubwa kuliko wawawa. Kwa sababu kwamba hivi Kajala Masanja alivyofungwa PAULA alikuwa anakaa na nani jamani? Yakaja akasema ila PAULA huyo mama mtu anamuonea alivyo. Yakaja akasema hilo ziwa mbona lilikuwa limeshaanguka. Kwa sababu kwamba aliweza kusomesha na kulea hapo palipobaki ni padogo sana. Ni swala la kubadili mfumo Sister Kajala. Kwa sababu kwamba kumbe keusi hivi nilijua shombe kama RAYVANNY. Yakaja akasema kwamba Kajala akivaa hizi nguo ndio anapendeza sana. Yakaja akasema kwa PAULA kumbe ni kabaya jamani. Yakaja akasema pia kwamba anawapenda hawa watu no matter what. Unaona bwana. So yeah, jamani, duniani ukifanya kosa hasa Tanzania alafu ukawa ni mtu maarufu, kiukweli utashambuliwa sana, lakini itafika sehemu watu watanyamaza, watu watatulia, watu watafata vitu vingine, watafanya vitu vingine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.